Karibu katika maombi ya vita ya usiku. Ikiwa unaona kuna mambo yako hayaendi sawa, manake ujue kuna mahali adui amevamia imani yako au amekuvamia kwa namna moja au nyingine. Na ili uweze kutoka mahali hapo, hauwezi kutoka kwa maombi tu ya kawaida. Lazima maombi ya kupambana na kung'ang'ana. Imani inatuambia kwamba tulipomwamini tu Kristo, manake tulivikwa mamlaka na nguvu. Hii mamlaka na nguvu ni kwa ajili ya kupambana na yule mwovu shetani na ila zake zote. Jitahidi sana kujua kwamba usiku ni wakati ambao adui anaandaa silaha zake kwa ajili ya mashambulizi ya kushambulia wana wa Mungu au wale ambao wanamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na kuendelea. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Neno la Mungu linatutambulisha kwamba shetani ni mshtaki wetu na anazunguka muda wote akitafuta mtu ammeze. Kuna wakati shetani haji kama shetani, anakuja kama mtu, anakuja kama rafiki, anakuja kama watu wanaokuzunguka, anakuja kama jambo ambalo unaweza ukaliona la kawaida, ukaruhusu liingie ndani yako au ndani ya nyumba yako na likapata nafasi, likaanza kukula. Jinsi ya kulitoa, jinsi ya kupambana nalo, huwezi kulitoa kwa jinsi ya kusema au kwa jinsi ya kuomba kwa namna ya kawaida. Ni lazima upambane. Biblia inasema kwamba mpingeni huyo mkiwa thabiti. My God, lazima uwe thabiti. Kuna mtu mwingine anasema tuingie kwenye maombi ya vita, anaomba kama mtu ambaye ameregea. Biblia inasema kwamba muwe hodari katika Bwana. Ni lazima uvae uhusika, uvae ujasiri, uvae silaha zote za Bwana. Unapotamka na kuomba, amini kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika katika ulimwengu wa roho. Basi pasipo kupoteza muda, inua imani yako sasa. Omba rehema na toba ili adui asipate shtaka lolote ndani yako. Mwambie Mungu akusamee, tubu kwa ajili ya watu wako wa karibu. Omba Mungu akusamee. Toba na msamaha mbele za Mungu, na masamaha inatakiwa uombe wewe kwa kinywa chako. Inatakiwa ukiri wewe kwa kinywa chako. Kwanza lazima ukiri kwa yale ambayo unayakumbuka. Umezini, mwambie Mungu mimi nimezini. Umedanganya, mwambie Mungu nimedanganya. Umeiba, mwambie Mungu nimeiba. Umefanya hiki, mwambie Mungu nimefanya. Kuna watu wanafanya kama wanamficha Mungu. Unapofanya hivyo unapata ushtaki wa kushtakiwa. Unapata hatia. Kwa sababu adui anapoenda mbele za Mungu anasema, angalia huyu unasema kwamba ameomba, huyu anaomba, mbona kafanya hiki, kafanya kile, kafanya kile. Lakini kuna yale ambayo tumefanya pasipo kujua. Hayo sasa tunatubu kwa sababu hatuyajui. Hata adui akitushtaki hatuyatambui, kwa sababu maana ya dhambi ni lazima ujue, ni lazima utambue. Lakini kuna yale ambayo hujajua. Ni kweli ni makosa, lakini hayana nguvu kama yale ambayo umeyajua au unayatambua kwamba kweli hapo nimekosea. Kwa akili zako timamu unakosea. Tubu, omba msamaha mbele za Mungu. Tengeneza na Mungu ili upate ujasiri. Mara nyingi dhambi inaondoa ujasiri. Dhambi inaondoa ujasiri mbele za Mungu. Mtu yote ambaye ametenda dhambi hana ujasiri. Hawezi kufanya mambo ya Mungu kwa ujasiri tena, kwa sababu dhambi inanyonya nguvu za kiroho. Dhambi inaiba ujasiri wa kiroho. Unajikuta umekuwa mweupe, huwezi tena kufanya yale ambayo ulikuwa unaweza kuyafanya. Baba, katika jina la Yesu, tuko tayari sasa kuingia katika uwanja wa vita. Najua Bwana muovu ametega mitego mingi. Jambo la kwanza Bwana Mungu, tunaanza kutegua mitego yote. Anza kutegua, tegua, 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 tegua kwa maombi. Maombi yako yanategua sasa. Tegua, omba. Omba, tegua, omba, tegua. Tunategua kila mitego iliyotegwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mitego iliyotegwa kwenye nyumba, iliyotegwa kwenye vitanda, iliyotegwa kwenye maeneo yetu ya kazi, iliyotegwa kwenye barabara na njia zetu, tunategua kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya kiungu ikasambaratishe mitego yote. Tunategua kama kuna mahali adui amepanga kutukamata kisigino, kama kuna mahali adui amepanga kutung'ata kisigino, na kataa nami namponda kichwa, ponda kichwa chake. Neno la Mungu linasema kwamba adui anafuatilia ang'ate visigino. Maana kung'ata visigino ni kuturudisha nyuma, ni kukamata hatua zetu. Maana kumponda kichwa yeye ni kuponda mamlaka yake na utawala wake. Nasi katika jina la Yesu tunaponda utawala yule mwovu shetani. Ponda, ponda wakuu wa giza, ponda mawakala wake, ponda kichwa chake, haribu kila mipango yake. Adui huwezi kumpiga kwenye mkia, adui huwezi kumpiga kwenye tumbo. Tunapiga kichwa, piga.
Wale viongozi wote ambao ni vichwa, wale viongozi wote hawa madogo wadogo usihangaike nao, piga yule mkubwa, piga hao viongozi wote kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha au viongozi wao au mawakala wao wakubwa, tunawakamata katika ulimwengu wa roho, tunaharibu ajenda zao, tunavua na hivyo vibaraka vyao wote wasambaratishwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayepambana na wewe kwa njia yoyote ile, nenda tuma moto, nenda tuma moto, tuma malaika wa vita, washushe, shusha nawe malaika kama anavyoshusha yeye maajenti wake, anavyoshusha yeye mawakala wake na wabaya wake, anavyoshusha yeye watu wake, waganga wake, watu wa mifumo ya giza, watu wa giza, kama vile anavyofanya na wewe. Shusha malaika wa moto, shusha malaika wa anga, teremsha, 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 haribu kila nguvu za giza zinazokufuatilia, zinazofuatilia maisha yako, familia yako. Haribu, haribu sasa, haribu, haribu sasa, haribu, haribu sasa, piga, piga, piga utawala wote, piga, piga wakuu wote wanaopaa anga siku ya leo, wanaosimamia anga siku ya leo, wakuu wa anga hao, nenda katika ulimwengu wa roho, ng'ang'ana, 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 piga kwa jina la Yesu. Tuma moto, tuma makombora, tuma makombora, tuma nguvu za kivita, tuma nguvu za kivita kwa jina la Yesu Kristo. Nasi tunaharibu ukuu wao, tunaharibu makao yao, sehemu wanazofanyia vikao. Nenda uko huko katika maombi, peleka nguvu ya Mungu kwa maombi, ingia uko huko, haribu mahali hapo, haribu, haribu, haribu wanapoweka ajenda zao kwenye bunge lao, kwenye serikali yao. Nenda kwa mkuu wa hiyo serikali, mkuu wa hiyo msafara, nenda karibu magari yao ya moto, magari yao ya vita yaharibiwe kwa jina la Yesu. Haribu ishara zao, haribu connection zao, haribu, haribu, maana nao wana ishara zao. Wanapofanya ishara wanaongeza nguvu, wanaitana kwa kuongeza nguvu. Haribu ishara zote, haribu irizi zote, haribu makao yote, sambaratisha. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunavamia hizo ngome, tunavamia kwa jina la Yesu, tunapeleka moto. Anayekutupia magonjwa, anayekutupia hofu, kamata, kamata, haribu, haribu, piga kwa jina la Yesu. Piga kwenye kichwa hicho, piga kwenye kichwa hicho, piga, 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 ngoa, ngoa, ngoa mapando yote waliopanda katika njia yako, waliopanda kwenye familia yako, kwenye uchumi wako, tunang'oa, tunaharibu kwa jina la Yesu. Usiku wa leo tunavaa silaha zote. Nenda uko huko mwana wa Mungu, Mungu akutie nguvu. Wewe ni jasiri, unaweza. Ng'ang'ana, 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 piga, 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 hamisha hizo madhabahu, hamisha hivyo vitu vyako vilivyofichwa, vilivyowekewa ulinzi, fyatua moto hapo hapo kwa walinzi wao, au walinzi wao, kamata, kamata, tuma nawe malaika wa moto, malaika wa ulinzi waende wakamate kwa huko. Tunatuma maaskari wetu wa kiroho, tunatuma kwa jina la Yesu jeshi la vita, jeshi la kiungu liende kwa huko. Tuma, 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 piga, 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 lipua. Tunalipua kwa jina la Yesu, tunalipua kwa jina la Yesu. Tunang'ang'ana, ng'ang'ana, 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 omba, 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 sambaratisha, sambaratisha, vunja, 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 haribu, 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 omba, omba. Mungu anakutia nguvu. Maombi yako sio bure, hakuna ombi hata moja linalopotea. Kuna vitu vinafanyika sasa, utaona kama mwili wako unasisimuka, utaona kuna ishara na wewe unapata, utaona kuna nguvu na wewe Mungu anakutia. Omba, omba, vunja, tunavunja, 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 tunavunja roho za hofu, roho za wasiwasi, roho za mauti, roho za kipepo zinazosimama usiku kwa watoto, kwa wanafunzi, kwa kazi, kwa ndoa, kwa mke wako, mume wako. Tuma nguvu ya Mungu. Waliozuia vibali vyako, waliozuia hatua yako, waliozuia nafasi yako kwenye kazi, nenda huko kwa maadui kwenye kazi, wanaotumia waganga wa kienyeji kukufunga, tunaenda huko huko kwa waganga wao, tunaenda na vibuyu vyao huko huko, tunalipua. Piga, piga huyo mganga, unguza kwa jina la Yesu. Achilia roho ya mauti kwa huko kwa jina la Yesu. Kila anayepambana na wewe apate mauti kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba usiruhusu mwanamke mchawi akaishi. Tuma roho ya mauti, tuma roho ya mafarakano, waanze kugombana wao kwa wao, waanze kuuana wao kwa wao katika jina la Yesu. Kila anayepambana na wewe Mungu akamkamate, akapiga kwa jina la Yesu. Na kila ulimi uliohukumu lolote au kusema lolote juu yako ugeuzwe kwa mkosa, usambaratishwe, upigwe, usambaratishwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Alika damu ya Yesu sasa juu yako, alika damu ya Yesu usiku wa leo, weka damu ya Yesu, weka damu ya Yesu. Tayari kuna vitu umelipua, tayari kuna namna Mungu anafanya kazi huko. Wako malaika wa moto, wako malaika wa vita, wametangulia mbele yako. Alika damu ya Yesu ndani ya maisha yako, alika damu ya Yesu ndani ya moyo wako, alika damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ingie ndani yako, weka damu ya Yesu kila mahali, achilia uwepo wa amani, achilia amani kwenye familia. Kataa roho za visasi na malipizi, roho ya mafarakano, roho ya uharibifu ndani yako na ndani ya familia yako. Kataa visasi kwa ajili yako na kwa watu wa karibu yako. Kataa, kataa, maana adui akikukosa wewe anatafuta mtu wa karibu yako, anatafuta mahali popote apate mlango ili alete hofu, alete uharibifu, alete magomvi. Kataa visasi na malipizi katika jina la Yesu Kristo. Anza sasa kuomba, ukabidhi usiku wa leo mbele za Bwana. Mwambie Mungu nakushukuru kwa usiku mzuri. Alika vitu ambavyo unavitaka, mwalike Roho Mtakatifu usiku wa leo, alika neema ya Bwana. Omba, Omba vile unavyotaka, peleka mahitaji yako na haja moyo wako. Tayari anga liko jepesi, tayari amani imepatikana. Utaona Roho Mtakatifu amekushukia, utaona nguvu za ajabu zimekujaa, utaona uwepo wa Bwana uko pamoja nawe, utaona hofu na wasiwasi imeondoka. Adui alikuwa amekukamata, amekupa uzito, ulikuwa unataka ushindwe kuomba, maneno yalikuwa hayatoki. Kuna mahali ulitaka ulale tu, adui alikuwa anakupa usingizi, lakini ukajitia nguvu, ukaamka, ukasema napambana, Mungu yuko pamoja na wewe. Utaenda kuona matokeo, utaenda kuona majibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikuangazie usiku wa leo, ukaone wepesi na mwanga katika kila haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kupitia maombi haya. Ikiwa umebarikiwa unatamani uendelee kuwasiliana nami, kama hauna namba yangu ya WhatsApp basi nimekuwekea mahali hapo. Ikiwa unasikia ndani ya moyo wako msukumo wa kujiambatanisha na sadaka yako ya hiari, basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba ya M-Pesa au Airtel Money inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Usisahau kusubscribe ikiwa umebarikiwa na huduma ya kiroho. Ninaamini Mungu amekutia nguvu. Endelea kuyarudia rudia maombi haya, utaona wepesi wa ajabu, utaona Mungu akifanya na kukujibia.